Hapa ni exclusive interview kutoka hapa kipande fulani hivi cha Vingunguti, tuko chimbo sana mbali, far away wenyewe wanapaita. Umeona bwana, hapa ni Kolila Media on YouTube na system nyingine yoyote kabisa. Exclusive interview leo na mwanangu Chanazi, tunakuja kupiga hapa story mbili matatu, lakini pia baraka zilioje kwa sababu mvua behind unanyesha afu inakuwa kila kitu kiko fresh kabisa, unyama ni mwingi, si ndio eh? Mimi mwenyewe unaweza kunipata kwenye account yangu ya Instagram ambayo natumia kama Pino Rhymes, inakuwa fresh kabisa. Lakini pia njoo pale YouTube unaweza ukaipata Kolila Media afu inakuwa kila kitu fresh kabisa, kiroho safi. Eh bwana, inakuaje?
Ah, poa bwana.
Kama mzuka, kila kitu kinaenda fresh kabisa.
Kama kawaida. Mzuka umejaa tele. Fresh kabisa.
Yeah. Harakati zinasemaje kwanza mzee wangu?
Kwanza nashukuru Mungu, harakati zinaenda sawa. Mungu ana bless. Yeah.
Nini ambacho kina unaweza ukasema kwamba kinaleta changamoto fulani labda kwenye utafutaji wako au katika mazingira yako tu ya kisanaa, jinsi ambavyo unavyoiangalia?
Changamoto ni pale unapofanya jambo alafu linapokelewa pasipo kulitarajia. Mfano labda wanaposti content, unajua itaenda viral, alafu ile content inakuwa haiendi kama hiyo, ndo ni changamoto. Yeah.
Wewe ni mtu ambaye wanakufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, umeona bwana, kutokana na maclip yako ambayo unayokuwa unaposti na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana, wapo wengi ambao mafans wako wanatamani sana kujua kwamba Chanazi ni mtu aina gani, lakini pia Chanazi ni mtu wa wapi. Umeona bwana, leo so far tumepata bahati ya sisi kuja hapa, lakini pia kuwaletea hichi chote wao kujua kwamba Chanazi ni mtu aina gani na amezaliwa wapi.
Chanazi ni mtu wa Tanga, ila Chanazi amezaliwa hapa hapa Dar es Salaam. So unajua hata mtu kizaliwa hapa Dar es Salaam lazima kuna mkoa uliotokea. Chimbuko letu lipo Tanga. Yeah.
Safari yako ya sanaa pia ulianzia ukiwa mwaka gani, na pia ulikuwepo wapi? Ulikuwa huko Tanga ndio ukajiona kwamba mimi naweza nikafanya kitu fulani, au ulivyokuwepo tu huku Dar es Salaam ukaona sio kweli kwamba mbona kama nina kitu hivi alafu naweza nikafanya kitu fulani na watu wakaona?
Safari yangu ya sanaa imeanzia hapa hapa Dar. Tena nakumbuka mwaka 2014 ndo nimeingia rasmi katika sanaa. Nilikuwa muigizaji wa serious. Huku
Safari yako ya sanaa so far ulianza mwaka gani kama utakuwa unakumbuka, lakini pia ulianzia hapa hapa Dar es Salaam au kama ulivyokuwa Tanga?
Safari yangu ya sanaa nimeanza 2014 ndio nimeanza rasmi kuingia kwenye sanaa. Nimepigika sana mpaka hapa nilipofika. Niseme nashukuru Mungu bwana. 2014 mpaka leo watu kunijua Chanazi. Alo kaka, ni miaka mingi.
Kitu gani ambacho unachokikumbuka sana katika hustling zako ukasema kwamba ipo siku nikipata nafasi ya kufika sehemu fulani itakuwa kwangu ni kama fundisho kubwa sana kwa watu ambao pia wanatamani kuingia katika game hii?
Fundisho ambalo nimejifundisha mimi ni kwamba zile blow blow zipungue. Kinachotakiwa ni ufanye kazi. Yaani watu kwenye sanaa wanataka uwezo, hawataki blaza nisaidie. Hizo ndio nilichojifundisha mimi. Kwa sababu kipindi ambapo na aso niliomba sana hizo blow blow, nikawa sipati nafasi. Lakini nilipokuja kuonesha ndipo nikaanza kupata nafasi. Kwa hiyo ni hicho tu, ni juhudi ya kazi hivyo yani.
Nikikuuliza kwamba unatamani mtu akujue kwamba wewe ni mchekeshaji, content creator au ni nani, kipi ambacho unapenda sana ufahamike kwenye mitaa?
Nachopenda nifahamike kwamba nijue mimi ni actor. Kwa hiyo ukiniingiza kwenye comedy nafanya, ukiniweka kwenye serious nafanya, ukinidumbukiza kwenye content creator pia nafanya. Wenyewe wanasema msanii kilaka.
Kitu gani ambacho kilichokuvutia sana sana ukaona kwamba na kitu ambacho naweza nikakifanya kwa design hii na vitu vyangu vyote vikaenda tu fresh? Kipi ambacho wewe sana sana ulikiona kuna gap katika game ukaona nikikileta hichi kitu naweza nikafanya kitu fulani na kitu kikawa kikubwa kabisa? Kipi ambacho ulikiona labda?
Niseme kwamba katika maisha ama katika ukuaji wetu wa sanaa hakuna kitu kipya, ila una uwezo kuchukua kitu cha zamani ukakifanya kiutofauti kikaonekana kipya. Kwa sababu hata anachofanya content ya kwanza ulionipeleka mimi ni ile ya naheshimu kazi yangu, ndio inaniweka mjini. Nilivyofanya comment ya kwanza nilikuta Mzee Majuto amerudi kiutofauti, na mimi nilipogundua kweli Mzee Majuto ashakufanyaga kitu kinachoitwa chabo. Kwa hiyo ni utofauti na ubunifu kuongezeka. Hakuna kitu kipya bro. Hivyo.
Wapo wengi sana ambao wanajiuliza sana mwanadada ambaye unafanya naye acting ambaye anayekwenda kwa jina la Khadija. Umeona bwana, ni mtu ambaye sio kuonekana sana. Ni vile ambavyo ulivyoamua kwamba asionekane sana akawa tu hivi anasikika, au shida ni nini? Au yeye anakuambia sio mtu sana wa kamera kamera?
Khadija sio kama spendi aonekane, ila watu wenyewe ndo wameforce asionekane. Ila kuna baadhi ya content nishai kumpost Khadija amemuona. Na kinachosababisha asionekane, wanadai kwamba yale majibizano yetu wanayapenda sana. Kwa hiyo nikaona ili nisiwanyime wanachokipenda, ni bora tukaendelee kufanya vile vile. Ila mwenyewe napenda Khadija aonekane na ashaonekanaga.
Kuna design ambazo zinaweza ukasema kwamba zina utofauti, lakini content ambazo zilizo kubwa sana ni za wewe na Khadija kutoka kwenda kumuita Khadija kwao. Umeona bwana? Tutegemee kipi labda? Chanazi ipo siku anaweza akabadilika tofauti na hivi ambavyo anavyofanya. Tutegemee kwamba kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikaja vikubwa kabisa vya utofauti, tukamwona Chanazi mtu mwingine kabisa tofauti na yule ambaye watu walompokea na kumzoea.
Niseme kwamba utofauti upo na wajiandae, kwa sababu msanii ni sio mtu wa kumkalili. Msanii leo anaweza akacheza movie ni ombaomba, kesho huyo msanii akacheza movie ni rahisi. Kwa hiyo wasimkalili Chanazi wa Khadija, wasimkalili Chanazi na heshimu kazi yangu. Chanazi atakuja kwa kubadilika zaidi. Yeah.
Wazo la project ijayo ambayo inaweza ikawa inafuata labda tofauti na hii ni lipi labda kwa watu ambao wanatazama sasa hivi kupitia Kolila Media?
Project zipo ni nyingi, kwa sababu Khadija tunataka tumtoe kwenye content, tumlete kwenye series. Khadija tunataka tumtoe kwenye madirisha, tumlete katika majumba makubwa. Kwa hiyo wasiache kumfuatilia Chanazi, kuna vitu vingi na kuna mabadiliko mengi yanakuja.
Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajua kwamba mimi leo napata bahati ya kwenda kufanya interview na wewe, swali ambalo nilikuwa nimeulizwa sana, niliulizwa kwamba lini wewe na mwenzako Khadija mtafaruku wenu utakuwa umeisha na Khadija ataonekana sasa hivi akiwa nyumbani kwako.
Huyu mtaka Khadija bwana kwanza ni mjeuri. Khadija ni mjeuri na kila siku hata mimi mwenyewe ananishangaza Khadija mimi anifahamu. Ila niwaambie kwamba hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Yataisha, Khadija atarudi nyumbani, tutaacha kwenda madirishani kwao.
Na character jinsi ambavyo unavyochezeka inaonekana kwamba yani inaweza ikawa na tafsiri tofauti tofauti. Chanazi je, ukweni atambuliki au ni nini? Kwa sababu ni mtu ambaye anaishia dirishani. Na hata kama akiambiwa masuala mama yupo, yani ina maana kama ni mtu fulani ambaye kajiibaiba yani mpaka kufika ukweni.
Niwatoe hofu kwamba ukweli mimi natambulika, ndio maana nakuwa na confidence ya kwenda mpaka dirishani. Na kuna kama unatufuatilia kuna content anasema mama yupo. Mama yako ndo nani? Wakati nishafanya process zote.
Na pia sasa kwa nini wewe upate nafasi ya kuingia ndani?
Mimi sasa naona hakuna haja ya kuingia ndani wakati nikimuita tu dirishani ananisikia.
Sasa utamletea dirishani wakati wewe ni mke wako yule. Kwa nini usiingie tu direct ndani kwamba ukaamua kwenda kumchukua na kuondoka naye?
Nitaingia ndani. Nitaingia ndani sasa.
Changamoto gani ambayo ulishawahi kupitia jinsi ambavyo unavyofanya kazi na mtoto wa kike, labda kama utakuwa unakumbuka kitu gani ambacho ulikipitia ukasema da, hii mbona kama mambo yanaanza kuwa mengi hivi?
Changamoto niliyopitia ni katika content ya Khadija. Sababu ukiangalia sana katika klipu zangu Khadija ndo kabezi sana. Ni kwamba mtu wake Khadija ashaye kunitafuta.
Du.
Ya, ilikuwa msala bro. Bwana kwanza alinitumia message. Achana na Khadija, mimi sikufuatilia. Akanipigia simu bro, natoka uanze kushuti na mke wangu, mke wangu mimi amebadilika. Itabidi sasa nianze kumuelekeza. Bwana blaza, mimi Khadija sina mahusiano naye hayo unawafikiria. Khadija mimi ni rafiki yangu katika kazi, na kama ni iko hivi basi mimi naomba sitoshuti naye tena. Huku na huku kuna huku tukapigania pigania bro, akaja akanielewa pia, akawa amenipa mipaka. Bwana, unaposhuti na Khadija angalia kuna engo usimshike. Hizo ndio changamoto nazopitia. Ndio maana kuna sometimes namtumia tu madirishani.
Kwa watu ambao wasiojua kwamba hiyo ndio changamoto ya Khadija kuwepo dirishani tu.
Inaweza ikawa ni hiyo, lakini pia jamaa ameshaelewa sasa hivi kwamba okay, hii ni kazi, baada ya kuona kwamba mimi pia nina mahusiano yangu na pia hivyo yani.
Baada ya pale sasa, labda wewe ulimface direct Khadija kwa kumwambia kwamba kuna hiki na hiki, au na wewe uliamua tu kukausha kwanza?
Mara kwanza nilimwambia akasema yule ni mtu wangu, nitamuelekeza. Ni kweli pia kupitia huyo huyo Khadija akaenda akamuelekeza jamaa akakubali. Ila pia amekubali, lakini bado kuna ulakini.
Titi.
Kwa siku moja naenda kushuti usiku pale, tunavyoshuti usiku jamaa alikuwa hajarudi kutoka kazini. Tunamaliza sasa, tunajua mkishakuwa marafiki tunapiga piga story, tuna edit ile content. Khadija alikuwepo karibu, yani tunajua simu tunashikashika, Khadija alikuwepo karibu. Kwa hiyo jamaa alivyotokea pale pia ilileta ulakini. Niliona kabisa jamaa amebadilika, uso umebadilika. Hivyo tu alivyoshikwa kuingia ndani na mimi kuaga, hivyo tu changamoto
Kwa sasa hapo sisi tukiwa kama waandishi lazima tutembee na kichwa cha habari kwamba Chanazi aleta utata kwenye mahusiano ya Khadija, si ndio?
msitembee hivyo pia mtanielekea picha mbaya mimi, kwa sababu bado na jamaa hatuko vizuri yani.
Shida inakuwa, kwa hiyo shida ni hiyo tu basi.
Shida ni hiyo hiyo ndio content ambayo inaniletea mimi matatizo, kwamba jamaa alihisi kwamba Khadija mimi ni namchukua, kumbe ni kazi tu imetuunganisha.
Na pia ningependa nitoe story ya Khadija. Ni content ambayo haikuwa ya kwangu. Yaani haikuwa ya kwangu kabisa. Ila tu kuna mtu aliniambia ifanye tukiwa site. Tunaandaa mipango yetu, naheshimu kazi yangu baada ya kumaliza na mzuka wa kushuti, sina cha kushuti. Akaniambia bwana, kwa nini usije kudai hela yako? Mwanamke kachukua hela yako dirishani, unakuja kudai. Nikasema okay, hebu ngoja nijaribu. Alhamdulillah, nilivyojaribu tu kuifanya, kwa kuwa nilifanya kwa ukubwa na nikatumbuiza kitu kinachoitwa Khadija mwenyewe hakutarajia. Ikaenda. Ni hivyo tu.
Kwa kumbukumbu zako jinsi ambavyo unavyoona kazi yako jinsi ambavyo zinavyokwenda, kuna ugumu gani au kuna urahisi gani wa kufanya kazi na mtoto wa kike?
Ugumu ni kwamba watoto wa kike wengi wanakuwa hawajiamini. Ila urahisi ni pale atakapoamua yeye kufanya. Hakuna kwani urahisi zaidi. Hivyo.
Pati gani ambayo unaipenda sana kwenye kazi zako zote ambazo ulishawahi kufanya ukasema hii kwangu itabaki kuwa ni kazi bora kuliko kazi zangu zote ambazo nishawahi kuzifanya?
Kwenye baadhi ya content ni hii ya kwanza kabisa, naheshimu kazi yangu. Ni kwa sababu ni content ambayo imenitambulisha kwa watu na ikanizalisha.
Kitu gani ambacho ukipendi kabisa ukiwa setting?
Take zikiwa nyingi. Cut, take 1, take 2 hizo zikiwa nyingi na kwa sizipendi. Mimi natamani nikiwa set ni take ni moja tu, ni 1 tumemaliza. Kwa sababu unajua content ni kwa siku unaweza ukashuti hata 20. Sasa ukiwa content moja unashuti mara tatu, kuna tatu nyingine itabidi uzishuti siku nyingine. Ni hicho tu.
Ni kitu gani ambacho ulishawahi kukifanya ukasema yani nikimaliza hapa sitafanya tena hichi kitu?
Hii ni nicheke sana bwana, mimi nishai kuwa na mwanamke wa mtu ndani, alafu mume wake alikuja, sema yeye hakuingia chumbani, alipiga tu hodi, niletee mzigo wangu niondoke. Na bibi alisema huyo ni mume wangu. Halo, nilivopona hapo nikasema sitokuja kusubutu tena. Na si yani isiwe
Issue ilikuwaje kwaje kwani?
bwana wewe acha bwana, mapenzi bwana, si niseme ni upofu, si ndio sema ile mambo akikupanda kichwani, si yani da hayazungumziki bro. Yani hayazungumziki, ila tusitokuja kurudia tena. Ni hivyo.
Kitu gani ambacho ukipendi sana kwenye mitandao ya kijamii ukiwa unapita pita kusoma comments na vitu vingine kama hivyo, ni kitu gani ambacho kinakukera sana kwenye mitandao ya kijamii?
Kumkosoa mtu, yani sichokipenda katika comment, kukosoa uumbaji wa Mungu. Kuna baadhi ya comment mtu unapost, mtu anakuambia mbona Chanazi kwenye live mfupi, kwenye content mrefu. Ni kitu ambacho mimi sikipendi yani. Yani ni hicho tu kwamba mtu anafanya kitu unaanza kumkosoa. Mimi Mungu ndo kaniumba hivyo. Ni mfupi, utaniambiaje yeye hivi na hivyo yani bro.
Next project ukitokea hapa kwenye vile ambavyo unavyovifanya, kitu gani ambacho kinachofuata sasa hivi kwenye mtazamo mwingine ambao unakuwa tofauti kabisa kwa Chanazi pamoja na bidada Khadija, tutegemee kipi kingine ambacho kinachokuja kikubwa zaidi ya hichi ambacho mlichokuwa mmekifanya labda?
Kikubwa mtegemee ni series, kwa sababu nishafanya content na watu washadai, bwana Chanazi tunaomba utubadilishe tuje na mchongo huu wa series, kwamba tuame kwenye content tuje kwenye series ambayo mtu anaweza kukaa dakika 10 15 akaangalia, tofauti na dakika 2 hivyo.
So far jina lako kwanza la Chanazi, jina limetokea na nini kwanza?
Hili jina la Chanazi bwana ni historia yake ndefu, ila ngoja niongee kwa ufupi. Hili jina, kuna rafiki yangu ambaye na alikuwaga mlokole. Yaani huyo jamaa ukitaja hata neno sigara, sio kumuonesha, ukitaja tu sigara alikuwa alitaki. Tukapotezana ndani ya miaka kadhaa, ila nikaja kukutana naye amelewa hatari. Yaani kitendo ambacho mimi itabidi nimbebe, nimpeleke kwao. Nilipofika tu kwao na namweka tu pale chini, nikasema huyu bwana huyu ni Chanazi ndo kinachomharibu. Mimi nikasema Chanazi ni nini? Kuna pombe hiyo inaitwa Chanazi. Nikamwambia jamani, hiyo pombe sio Chanazi, hiyo pombe inaitwa ni mnazi. Kwa hiyo mimi nilivyotoka pale, kwa sababu nilikuwa nafanya sanaa na pia nilikuwa na ile nitoke vipi? Chanazi, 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 Chanazi. Chanazi mbona kama ina kitu? Hebu ngoja nijiite Chanazi. Kweli bro, nivujita tu Chanazi, nikabadilika kweli nikawa Chanazi. Ndio jina lilipotokea, ni jina ambalo mwenyewe sikulitarajia. Zamani nilikuwa najiita Bachuli. Lakini sikutarajia kama nitakuwa Chanazi. Ila hivyo limeenda.
Manufaa gani ambao umeyapata so far kwenye harakati zako za sanaa ambao unaifanya mpaka sasa hivi, ukikaa unasema alhamdulillah, kutoka pale ambapo nilipotokea mpaka hapa ambapo nilipofikia? Kitu gani ambacho unachojivunia sana sana kwenye sanaa yako labda unayoifanya?
Mimi ninachojivunia ni kwamba riziki yangu imekuwa nyepesi tofauti na kule nilipokuwa, kwamba sanaa imenitambulisha kwa watu na kuaminika. Kitendo ambacho mimi sasa hivi bwana naweza kaenda tu sehemu Chanazi kaja namna gani nazingatiwa naondoka, kwamba ni riziki imetanua riziki yangu.
Wapo watu ambao wanatutazama sasa hivi kupitia Kolila Media ambao ni mashabiki zako na wanatamani kujua mengi sana kutoka kwako. I hope watakuwa wameenjoy kinoma noma. Lakini pale ambapo wanapotaka kuku search kwenye mitandao ya kijamii, labda unatumia nani kama nani kwenye Instagram na vitu vingine kama hivyo, pia kama unahitaji kukusearch.
Kama unahitaji kunisearch mimi kwenye Instagram natumia Chanazi, TikTok Chanazi, YouTube Chanazi, Facebook Chanazi, yani mitandao yote ni Chanazi. Yeah.
Nyama ni mwingi mwanangu, shukrani sana, umetisha kinoma noma na tumeenjoy yale ambayo tulipiga story na wewe.
Na mimi niseme tu asante sana kwa kupiga story na nyinyi, maana kuna watu wanatafuta hizi nafasi za kuwa na watu kama nyinyi wamezikosa, ila mimi Chanazi nimeipata. Niseme asanteni sana, tuko pamoja ndugu zangu, kwa chochote tutaendelea kusapotiana.
Haina noma mwanangu, I wish you the best.
Asanteni sana.
Unyama ni mwingi. Na hayo ambayo yalikuwa mazuri kabisa kutokea hapa, na tumeamua kupiga story, kila kitu kimekuwa fresh kabisa. Mimi ni Pino Rhymes, mtoto Jamaica, Siba talented boy. Behind the camera yuko mwanangu Maulidi Mashaka Kiponza. Unyama ni mwingi mwanzo kati na mwisho. Hii hapa nyingine kali ambayo utakuja kuipata kupitia Kolila Media on YouTube na system nyingine yoyote kabisa. Mimi nabwaga kutoka kipande hichi hapa, sasa sijajua nitakuwa kipande gani. So unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo tunatumia kama Kolila Media, afu kila kitu kinakuwa fresh kabisa. Njoo pale kwenye Instagram natumia kama Pino_Rhymes. Unyama ni mwingi kabisa. Fresh wanangu, sisi tunajia.